Baadhi ya viongozi wa dini ya Kiislamu wameidhinisha uteuzi wa Martha Karua kama mgombea mwenza wa Raila Odinga katika muungano wa Azimio. Baadhi ya viongozi hao walishiriki chakula cha jioni na mgombea mwenza huyo Jumatano usiku wakimtaja kama mtetezi wa haki za binadamu.
Ulikuwa mkutano wa aina yake kwa mgombea mwenza wa Raila Odinga Bi Martha Karua na viongozi wa dini ya Kiislamu. Walitumia wakati huu wa chajio kuweka mikakati ya ushirikiano iwapo Odinga ataibuka mshindi katika uchaguzi mkuu ujao.
Hata rais ambaye kwamba ni my best and best best friend Bwana Muigai Uhuru Kenyatta hajapata viongozi wa Kiislamu kwa pamoja kama hivi leo. Tumekuja hapa bila shaka kila mmoja kutambua wewe wafaa kuwa cheo ambacho kwamba umepatiwa kuwa running mate wa Bwana Raila Amolo Odinga. Wote wamekuja hapa bila shaka yoyote wakikubaliana na jambo hilo. Sisi Waislamu katika nchi ya Kenya si watu hivi hivi, ni washirika. Ikiwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amezunguka akisema hatafuti wafuasi, atafuta washirika. Sisi tushafanya ushirika na yeye kuanzia 1992 wakati wa kubadilisha katiba hii.
Karua akiahidi kutekeleza matamanio ya viongozi hawa wa Kiislamu iwapo Azimio itaunda serikali ya Agosti 9.
So be encouraged, and when you do give us our votes, because indeed I must also take this opportunity to seek your support so that the Azimio team can get an opportunity together with you and the rest of Kenyans to build this nation to the sort of nation we would want to see, where nobody starves, where nobody suffers for lack of shelter, a nation that is built on the principles a family is built upon.
Hiyo inaonyesha kwamba mama ana huruma zaidi, na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza kwamba nafikiria kwamba huyu mama anaweza kumtupa huyu mtoto wake ndani ya moto? Wakasema la, mama hawezi kutupa mtoto wake ndani ya moto. Kwa hivyo tuna matarajio kwamba mama na baba wakiwa pamoja, nchi yetu itaweza kuelekea mahali.
Viongozi mbalimbali waliohudhuria mkutano huu wakiwemo Waziri Amina Mohamed wakimmiminia sifa Martha Karua.
Throughout, she has stood out as a champion for human rights, for good governance, for the rule of law, and for inclusion of women in leadership and in decision making.
But we have never got this public display of unity as we can see here today. The only factor that has changed, there is a lady who is now involved in this function, Martha Karua. I hope that glue that has brought the Muslims together tonight, that new expectation that Muslims have tonight, that recognition of a lady because of her past services is not only going to be recognized by us as Muslims, but all the people of Kenya, and she deserves to get that.
We have two agendas. One, to seek your votes so that we can lay to rest the ghost of disputed elections. If we get an overwhelming vote, then that matter gets sorted out the way we had sorted it out in 2002 when we elected Mwai Kibaki overwhelmingly as a nation.
Karua akiahidi kuwa iwapo Odinga atachaguliwa kuwa rais, yeye akiwa naibu wa rais na waziri wa sheria atalinda haki ya uhuru wa kuabudu. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.